Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin habibina wa shafiina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji katika YouTube yangu ya Alfanan Makono, leo mubashara kabisa tukiwa katika episodi yetu ya tano, lakini episodi yetu ya tano leo itatawalia moja kwa moja katika makamu bayati. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, wewe ukiwa shabiki namba moja kabisa wa chaneli yako pendwa Alfanan Makono, leo nikiwa na kakaangu hapa, mwenyeji wangu huku, shemeji yangu yupo huku Mwanza, na mimi nikiwa ndani ya Rock City huku Mwanza. Basi wallahi ninafarijika sana. Leo tunaanza episode yetu ya tano kwa baraka kubwa nikiwa na kakaangu hapa. Kwa hiyo tega masikio sasa uweze kupata ladha mbalimbali katika mapito ya bayati. Ndugu yangu, episode ya tano bayati. Na bayati ni sauti mama. Na bayati inakuwa kama hivi, ile milindimo yake inavyokwenda inakuwa kama hivi. Mfano milindimo yake inakuwa hivi. Umeona? Bayati inakuwa hapo. Kwa hiyo milindimo yake inakuwa hivyo. Kwa hiyo tunakuja sasa katika labda uimbaji, ili uweze kutambua kwamba tunapita hivi katika hivi. Kwa hiyo tutachukua mfano huu. Qala an-nabiy alayka minni jiratun. Umeona? Jiratun inakuwa bayati. Falaka salamatu ya mubarakun mubarakun. Umeona? Kwa hiyo inavyokuwa hivyo, kwa hiyo lazima uangalie ile mizani la la la, hizo kwenye kodi zake. Kwa hiyo ukienda hivyo, wallahi na makamati zote utapita vizuri. Kwa hiyo makamati hii bayati ukipita vizuri unaweza ukamliza mtu. Hata ukiwa kwenye atiri, ukiwa unasoma milango hii, mfano tuchukue mfano tu mdogo katika atiri ya tatu. Labda umepewa atiri sasa unataka upite bayati. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alayhi. Umeona? Tayari ushaingia kwenye bayati. Walamma arada Allahu ta'ala ta'ala ta'ala. Umeona? Lazima watu waje. Kwa hiyo bayati inakuwa ina furaha. Ibraza haqiqatihi almuhammadiyya. Kwa hiyo mfano wake ndio kama hivyo. Kwa hata ukija ukiwa unasoma Qur'ani unafanya chochote, bayati inakuwa katika milindimo hiyo. Kwa hiyo naamini kabisa utakuwa umepata ladha, naamini kabisa utakuwa umepata faida, naamini kabisa utakuwa umeelewa kwamba katika mapito unapita vipi. Kwa hiyo kama ukiwa na swali, ukiwa na jambo lolote unataka kunishauri, kusema lolote, basi usisite kushuka chini hapo uka comment kwamba Muhammad Alfanan Makono, basi ndugu yangu bana, kuna hiki na hiki na hiki. Wallahi ninawajali sana, na endeleeni kufuatilia chaneli yangu Alfanan Makono. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu. Angalia maandishi mekundu hapo, utabonyeza na kikengele kwa ajili ya kupata notification mbalimbali na mambo mengi mengi yanayokuja kwa uzuri zaidi. Wallahi nafurahi sana. Sijajua kakaangu kama ana la kuongeza hapa, nikiwa naye kama ana la kuongeza ili tuweze kufunga kipindi chetu cha leo. Naam.
Mimi nakutakia kila la heri kuendeleza hii elimu ili wengine wanufaike.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Naam, naam.
Naam. Basi shukrani, kakangu amesema ananiombea kheri kuendeleza hili swala ili watu wanufaike. Basi na ninyi pia dua zenu. Wallahi dua zenu ni muhimu sana inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila liqa inshallah.